Atĩrĩrĩ, ndige kũhũthĩra rĩtwa rĩa Demathew, ngamaka mũno tondũ John etagwo John Mwangi, baba witũ nĩwe wetagwo Matthew mwana Kagai. Rĩu mangoria atĩrĩrĩ, ndakũhikia rĩ, watuĩka mũtumia wakwa rĩ, na nĩ ngwendete biũ rĩ, ũrĩĩtanagia na baba kana ũrĩĩtanagia na niĩ? Ũguo nĩ baba wendete ti niĩ. Ndũkĩhikio nĩ baba ũgĩtuĩka maitũ mũni. No rekei ndĩmwĩre, andũ nĩ mararumana, no mũndũ wĩ gũkũ wanoka Gatanga nĩoĩ maũndũ marĩa mothe mararirio hwaĩ nĩ maheni. No nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, mbere ĩyo mũrũthi gũkoma ti gwĩka atĩa, ithuĩ no tũkũina nĩguo no tũkũi, tondũ rĩrĩ kĩu nĩ kĩheo gĩthirĩtwo thĩinĩ witũ. We ũkaga ndaci ũinwo tondũ ndũngĩhota kũi niĩ ndĩrerirwo.
Sijui kwa nini mzee akiaga watu wengine wanaanza ku take advantage of the family, ambao huwa inakwaza sana. Hakuna kitu umekosewa. Kama mimi ni mama, hakuna kitu nimekukosea. Na kama nimekukwaza, kwa nini usiende utafute mtu umwambie, "Mama Shiko amenikosea, tuketi chini tuongee"? Na ikishindikana hiyo, wewe nyamaza tu, uniandikie message, umenikwaza hivi, lakini I'm not happy, na mimi nitachange, ama mimi mwenyewe nitakutafuta. Lakini sioni vile naweza nyamaza tena, kwa sababu unikwaze mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unikwaze, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, up to date. Yaani wakati ule John tulimzika mwezi wa 8, every that month ikifika, watoto wa John wanaweza kukuambia, ama familia ya John, and I'm talking on behalf of that family. Nakwambia tunakuanga na uchungu mwingine, tunawekelewangwa na mtu mwingine alikuja hapa akajifanya ni kama yeye John mwingine alikuja. Unakuja tu unaingia kwa boma ya John, alafu unaanza kufanya ni kama wewe ni kama bibi mwingine alitokea huko, ama ni kama wewe ni mwanaume mwingine tu ulitoka huko, unakuja tu kwanza kukwaza familia ya John. Hiyo haiwezekani tena. Na nikitoka hapa leo lazima nitaambia watu, lazima niambie watu ile maisha umetupitizia wewe, umetupitishia. Nilikugojea kwa hiyo miaka yote uliform, ama nikuelewe vizuri intention yako ni gani? Miaka hiyo 6, 7 nimekunyamazia sana sana, na hii kitu yote imeletwa na hii event yenye tulipanga. And I want to talk today. Hata kulingana na sheria ya Kenya, hakuna mahali, hakuna mtu ako na ruhusa utoke we kwa boma yako ukuje kwa boma ya John uanze kutawala huko. You don't have that right. Na nimeona kwa sababu sijachukua sheria, though najua nilikupea barua, wewe unajielewa. Nilikupea barua ya kusimamisha the event and I had all reasons to say no. Ni kitu ya uchungu sana kwa sababu sioni vile mtu anaweza enda huko aokote wa mama wasichana wasichana hivi, unawaambia watengeneze event ya John without the consent of the family. Hakuna mtu uliambia, na hiyo ni kitu umezoea kufanya na unaifanyanga, alafu ukiulizwa na wenye wanakuuliza unasema you don't care, unasema you don't care. And I can tell you 2024 Ulifanya kitu ilinifanya nijue you are very inhuman. You are very, very inhuman. Ulitumia jina yangu, ukatumia jina ya Baba Shiko kufanya event. You called me even to an extent ya kuniita niongee na watu, ambapo uliniita ndio watu wasikutukane the following day, ambapo unajifanya unapenda ndugu yako kulingana na venye unaambianga watu ati unapenda ndugu yako. How? How can you say you love your brother? And since kutoka John afariki, hata salamu hausalimiangi watoto wa ndugu yako. I've been keeping quiet. But let me tell you, mimi najua tutapelekana sasa. John, hata kama unampenda John, alikuwa bwana ya watu. Nikisema John alikuwa bibi ya watu, you know what I mean. Watu mnajua.
Bwana.
Alikuwa bwana ya familia mbili, ambapo during the burial people knows well kulitokea watoto saba. You know about us too much, but swali yangu ni moja. John kwa familia yake walizaliwa wakiwa wengi, na hakuna mtu kwa hiyo family ashaitukwaza kama huyu ndugu ya John venye ametusumbua. And the worstest thing, akipata mtoto huyu anamwambia juu ya huyu mwingine, akipata huyu anamwambia juu ya ule mwingine. Alikuwa na mpango, alikuja na ile mpango ya divide and rule, na ni kweli uliweza ndugu yetu, kwa sababu I'm talking about you but I don't hate you, lakini tabia yako ni mbaya. I don't hate you but tabia yako ni mbaya na kiburi, wewe uambiangwi. And I want to tell you today, mimi nitakupasha kusema ile ukweli. Umenifika kikomo. Umenifika kikomo. Hautasambaratisha familia ya John tukue tunachekelewa huko nyumbani, hata John ati hakuwa na bibi, ati John hakuwa na watoto. Umejaribu kwa sababu hata watoto hawakuwa wanaongea. Lakini sasa hii as we are talking, watoto washajirealize, wamejua who are you, na kila mtoto akiongea, hata nikifanya live ingine hapa niite the family, watoto wa John, nakwambia mtalia. Na akiwa mbele ya watu anajifanya venye anapenda familia ya John. And whatever I'm talking here, vile naongea ndio nitakuface. Kama utajitokeza nitakwambia hivyo hivyo. And you know very well, me, I'm not a coward. I'm not a coward. And I'm talking on behalf ya the whole family ya John Demathew. We are the primary family. You as a brother, you are secondary. Na kama unajua what is wrong, enda ulize what I mean by that. You have no right at all. Watu wanasema wanakuja nyumbani na wanataka kuona familia ya John, alafu unakataa wewe unaenda kufungua boma ya mwanamke mwingine mwenye bwana yake aliaga, unajifanya ati wewe ndio unasimamia hiyo family, ambapo you don't talk to us, you don't even talk to my children, you don't talk to the other children. Wewe wacha nikuulize, kwa sababu mimi naheshimu wazee sana. Na athuri arĩa me haha ũmũthĩ no nyende mũthuri ũcio mathiĩ mamwarĩrie, tondũ ndigwĩtĩkĩra rĩngĩ. And I'm ready ya gũkũ face na ngakwĩra o ũguo. Wĩ mũthuri na nĩ njũĩ wĩ mũthuri. Nĩkũ gwakinyire gũgĩtuĩka atĩ mũthuri nĩ ariumaga mũciĩ wake agathiĩ kũingĩra mũciĩ wa brother yake atahetwo rũtha na ndaratũ inform? Ngũkirĩire mũno my brother, ngũkirĩire mũno. And the good thing, nĩ ngoretwo ngĩra your brother ũrĩa mũkũrũ, na nĩ eyũĩ ndikũmũgweta haha na nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno, ngamwĩra fulani ndaratũtwara wega, mwarĩrie. Mwaka wa mbere, fulani ndaratũtwara wega, mwarĩrie. To niĩ ndiendete kũ expose mũndũ, ndiendete kũ expose personal life, ndiendete kũ expose mũciĩ wa mũndũ.
Niĩ nĩ ngoretwo ngĩra your brother ũrĩa mũkũrũ maũndũ marĩa ũratũgereria, na ngacoka ngakira tu ngeciria nĩ ũkũreform. No rĩu reke ngĩkwĩre, it is my right time kũrũĩrĩra mũciĩ wa John. Mũciĩ wa John ndũgũthira ndĩroreire, tondũ ũkaga ũgakwaza andũ makehera mũciĩ wa John. Itũĩ ũrĩa wendaga kana wendaga twehere tũkahike nĩguo John atũre athekagĩrĩrwo ndarĩ mũtumia. My brother, let me tell you, I'm not going anywhere. No korwo nĩ ũrenda kũmenya ndigathiĩ kũndũ, nĩ tũgacemania gĩcagi, ngarũgama hau ngĩti-inĩ ũkanjĩra ndikanacoke gũkũ. Ũrathire ũrathondeka event, ũreta airĩtu, ukachukua wasichana wakajifanya ni fans. Yes, they are fans and I appreciate them. Ukaenda ukatengeneza event, na ukitengeneza hiyo event ukasema nisiambiwe. But a good fan wa John akakuja akaniambia, "Mama Shiko, kuna event inafanywa, are you aware?" Nikamwambia mi sijui. Akaniambia, "We nyamaza tu." Nikaona tu ile kitu inataka kujirudia tena mwezi wa 7, ambapo I vowed you never do it again. After kuona umeanza kufanya event na umeenda unatafuta watu wa huko nje, can you imagine unaenda kuokota watu huko nje mfanye event ya John, mnalipisha, you use your brother's name venye umezoea, you use your brother's name, unaokota pesa unaweka kwa mfuko, you man, and you know John aliacha watoto. Na unasema nisihusishwe hapo kwa sababu nikihusishwa watoto watahusika. Mbona usitumie we jina yako na hiyo John ya jina ya John yeye alijitengenezea? Why don't you use your name? Unaenda unanitafutia wasichana wengine hapo wanakuja wanaanza kunidharau. And I know what I'm saying. Wakati niliona kuna event mnaenda kutengeneza, I talked to one of the lady ambapo sitamtaja hapa, lakini kuna mahali itafika nitawaanika kwa mtandao wako this week. Huyo msichana mmoja nikampigia simu akaniambia, tunatengeneza event, we are just fun. You are just fans na unaenda kulipisha. Nikamwambia hapana, kesho nawaanika. Mimi nilimwambia hivyo. Huyo msichana akalia akaniambia, "Mama Shiko, don't expose me kwa sababu mkinianika kazi yangu itaharibika." So the following day I met that lady and let me tell you, that lady after kumwambia sasa hii mambo sasa nitaifanya kisheria ndio wasiwahi fanya hivyo tena, aliona sasa aniambie ukweli. And that lady akaniambia ni kweli walitengeneza hiyo event na waliambiwa na Mburu wasiniambie. Waliambiwa na Mburu wasiniambie. So whenever nikimuuliza swali alikuwa anakaa na Mburu hayuko. Whenever nikimuuliza niambia, "Mburu hayuko." Lakini mi every time nilikuwa najua ako hapo kwa sababu there's no way unaweza ingia boma ya mtu na ukuje tu uanze kufanya event ya John, unatumia the name of John, kama hakuna mtu kwa hiyo boma amekupatia hiyo ruhusa. So after negotiating with that lady, tukawa hatusikizani, na ndio nikamwambia mimi nitaenda kwa one of the media na nitawaanika kwa sababu hii kitu haitafanyika tena, and I vowed hamtaifanya. Lakini after that we negotiated with the lady and the other three ladies and one man. Lakini every meeting tulikuwa tunafanya wananionyesha Mburu ako hapo. After kufikiria sana nikamuuliza, lakini mbona msifanye event ya mtu mwingine, mnakuja tu kwa familia ya John? We, wananiambia ati hapana, vile tulienda ushago tuliona tufanye hiyo event sijui nini nini. Nikamwambia sasa, if at all tutafanya hii event, tutaenda kwa my lawyer, tusikizane huko.
Ndio tuone venye tutafanya. Alafu kwenda kwa my lawyer, I came to realize there is this company inaitwa aje? Kuna kampuni yenye ilikuwa inalipisha pesa, Madfun, that is Madfun. Madfun ndio walikuwa wamewekwa wakuwe wanalipwa hiyo pesa yenye fans watalipia, na ni kweli walikuwa wameanza, but nikiketi nao nikiwaambia ile percentage nataka, unaona wanakataa. Lakini finally my lawyer akamwambia lazima hiyo itafanyika. Kuna ile percentage nilisema nataka, instead ni cancel. Though mnakumbuka pale from the word go sikuwa nimehusishwa about the event. So hata hiyo percentage wanakubali kwa sababu wameona nimeleta shida. After that nikawauliza, what about this Madfun? Mnajua ofisi yao? Akaniambia hapana. Mmekutana na wao? Hapana. Na mliandikiana aje? Nikamwambia hapana. You have to call that Madfun wakuja kwa hiyo ofisi waandikiane na my lawyer, kwa sababu mi siamini mambo ya kusainiana kwa meza, siezi. Wacha tusainiane kwa hapa kwa wakili. One of the ladies, kwa kumwangalia tu the body language yake nikaona tu hataki, lakini mimi I insisted lazima wakuje huko. Mara ya kwanza wakaniambia hawapatikani, nikamwambia kama hawatapatikana nimewapea mpaka Friday, I'll cancel everything. So walitia bidii na wakawaita na wakakuja wakasaini barua, and then kuna ile barua bado tulisainiana. So ujue tu hapa hapa tu Boro anaambia hawa wasichana wasiniambie ako hapo, unaona? So tukapelekana hivyo, tukapelekana hapo, na kama mnaweza angalia, kuna mahali nilichukuliwa nikiadvertise hiyo event. That is ile wakati tulianza kwenda kwa field, ndio nianze sasa kumarket. Lakini tukiketi chini tukifanya budget, naona kuna mtu anawaambia muweke budget yenu mkiwa juu, ndio huyu mama tutamwachia bill na tumwaibishe, just because nimeleta hiyo sasa kusema haitafanyika, ama mimi ndio nitakuwa hapo kipaumbele kuipanga. Just imagine kama for example system za nini, system za music na nini na nini, huwa inachajua 300,000, that is sound. Anaambia wasichana wakuja waniambie ni 1 point something, lakini in his mind hakumbuki John akifanya event kama hizo. I was always there, ni kuna zone nilikuwa najua venye wanafaa. So every time tunakutana wanaleta story ambayo inanionyesha tu kuna mtu behind. Tukaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya nne, nikaona mi I'm wasting time hapa na ninaona tu Boro wako hapa. So one day nikaita wasichana wawili na wanajijua kama wanajiona hapa, kwa sababu I know they are here, ama kuna mtu tu ameomba, na ni vizuri msikize. Niliwaita pale Mark, nikawaambia nimecancel event na nikamwambia kwa nini nimecancel. Nikamwambia hiyo budget yote kwenye nikisema kitu mnakuja na story ingine, mnaenda to next step ya kuniambia mmelipa deposit ya sound, na tuliagana hakuna kulipa kitu mpaka kila kitu inaekelewa kwa meza. So nikaona every time tukipanga kitu wanakuja na mpango mwingine kwa sababu ule mwenye sitaki akuwe hapo na yeye hanitaki hapo, ashawaambia venye wataniambia. Ndio sasa hata tukimaliza event mimi ndio nitachekelewa, nitaachwa na debt ya watu. On top of that jina yangu itaharibika. Another thing, yeye hataenda hasara. We after mimi kuona sasa deja hapo na nikawasimamisha, waliongea. Msichana mmoja aliniongelesha, by the way, aliniongelesha vibaya na akapigia mtu mwingine akaongea vibaya sana. So nikaona hawa wasichana kuna kitu wamefidiwa, wanidharau, na nikasikia uchungu sana, kwa sababu wewe unatumiwa na mtu ambayo si bwana yangu na mnatumia jina yangu. Mlikuwa mnataka kutafuta pesa na jina ya bwana yangu. Guo 20 years. Are you not ashamed of yourself?
Mnaingia boma ya mtu tu na unakuja tu kujaribu hata kujaribu kunidharau hapa. I think you don't know me. Kwa sababu kama hamtarudishia kwanza watu pesa wenye walikuwa wametoa pesa, na kuambia nimewapatia 12 hours, mkuwe mmerudishia watu hiyo pesa, kwa sababu kuna wananipigia mjawarudishia pesa. Kesho nawaeka picha zenu kwa mitandao zote na nitaweka mpaka namba zenu za simu. Hamwezi niharibia jina mimi. Imagine kwenda tu kwa wakili, mimi nilienda kwa wakili niwasimamishe wote mpaka huyo brother in law, kwa sababu walijipiga moyo konde wataendelea na hiyo event. Na hufai kufanya event na jina ya John to generate money without my consent. Na hiyo mjue leo, hakuna siku utafanya event wewe kama familia ya John ijue. Hata nikikufa leo watoto wajue, na sitakufa, nitatolewa huku na uzee. In Jesus name. Mi nikaenda kwa my wakili na akawaandikia barua wakiwa, I wish ningekuja na hiyo barua ningeiexpose, lakini hakuna mtu sikupea barua wakiwa nne, brother in law akiwa hapo, hata yeye alipata yake. After kupata hiyo barua, I have one message alitumia mwenye alimtuma kwangu, ati akisema ati mimi tu nilikuwa nataka jina ya Baba Shiko iende juu, iende juu, iende juu, na John aliacha kama ametengeneza jina yake. We tengeneza yako ukuwe unatumia hiyo na hao wasichana ulikuwa umeniletea. Mungu ni mema, John aliacha kama ametengeneza jina yake. Lakini watu wenye wanajua na kunao wanajua na najua wako hapa, amekuwa akitumia jina ya John kugenerate money, whereas this money mwenye anajifanya anapenda ndugu yake, hata watoto. Mi hata I don't care kama unanisalimia ama unisalimia ama tuongeangi. Mimi nikuolewa niliolewa kwenu, lakini what about the blood? Your blood, au watoto wa ndugu yako? Hakuna hata salamu. I used kuwekea watoto wangu credit waongee na huyo huyo ndugu yake, kwa sababu ndiye alikuwa the closest brother to Baba Shiko. Ukafika mahali unadharau mtoto, unakataa kuchukua simu yako watoto, alafu unaenda kujidai kwa watu ati vile unapenda ndugu yako. Kwa hivyo unapenda ng'ombe lakini hutaki ninio mtoto wake. You are a hypocrite. Na usiniforce nikasirike sana, kwa sababu nitaongea mambo ambayo italeta shida. Umetufanyia mambo ambayo ni ya uchungu sana mingi, lakini because I'm a woman mwenye ako na watoto, kuna mambo ingine sitasema hapa. Nimekuheshimu kwa miaka nyingi sana, and you know nimekaa nikikuheshimu sana, na ulikuwa the best brother according to me mwenye nilikuwa napenda sana, lakini you took advantage of my silence. And I have one message ulitumia. I have one friend ulitumia message, you are recorded hata kudisifu kusema mimi sijai waibisha na kusema pia sijai jiharibia jina, but after kusema hiyo yote unanilipa na uchungu. You have been taking advantage of my silence, na wewe ndio umenifanya nikuje hapa. Kama mimi ungeninyamazia tu after kukupea ile barua, ama uache kunisukuma kwa hao vijana ulienda kutafuta mfanye event nao, wanaenda wanaandika majina ya kunidunga dunga roho yangu huko. I'm not your age mate. Na sijui nini nakupata, kwa sababu one thing, you are a man. Na nini njũĩ wĩ mũthuri kĩũgĩkũyũ na ndũrĩte, na nĩkĩo wonaga ndirakũragia tondũ nĩndĩratũraga nguoyaga gĩtĩo ta brother ithe wa Shiko. Brother ndũrĩte nyendete mĩaka mĩingĩ mũno mũno, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩraumĩra na kũu ahe ũhoro waku, lakini you took advantage, una take advantage ya ũrĩa ndũrĩte ngũkuĩte. Nĩkĩ tũrorania nawe ko ũtangĩikara gwaku twakũbatara tũgagwĩta twĩ ciana? No mũhaka ũtũthogothage hingo ciothe na gũtũtharaũraga na kuo ũkĩaragia. Ndĩna records na wenda ndĩcirute nĩngũciruta. Ũtũheshimu na ithuĩ tũtikũragia kĩndũ. Nĩ watuonirie wendaga gũtua andũ we don't exist.
John athiĩ mũciĩ wake nĩ wathirire. Watũma ciana nginya gũtirĩ mwana ũngĩhota gũka kũu mũciĩ. No nĩ ũkũhota kũrũrũngania andũ matware kũu mũciĩ. Amwe hau fans acio nĩ mahũrĩire thimũ makũragia kaĩ nyina wa Shiko ekũ, tondũ tũkire gũkũ na magathiũrũrũkaga na kũu makĩnjethaga. What is wrong with you, if I can ask you? Kotangĩthondeka mũciĩ waku tũkwandimage ũrũagĩrwo rĩtwa rĩaku rĩrũagĩrwo nĩ ciana ciaku na mũtumia waku, ũrĩa ithuĩ tũrarũĩrĩra rĩtwa rĩa John. Kĩ ũngĩkorwo na wĩ mũthuri nĩ kũgwathire ũguo atĩ we umage mũciĩ waku ũgoka kũingĩra mũciĩ wa Jane ũgatuĩka gatarĩ we ũikaraga kũu. Niĩ ndĩ muoyo, ũrĩa angĩ e muoyo, ciana ci muoyo. Nĩkĩ tũrorania? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ wothe umĩte nyũmba ya John, ciana na arĩa marĩ kuo, ũgathogothana na ũyũ, ũgathogothana na ũyũ? Kaĩ acio angĩ tũregaga gũthogothana nao nĩkĩ? Mũthuri nĩ gũkira akiraga. Okorwo nĩ wahĩtĩria ũgeta mũthuri na hau na nyina wa Shiko ndarathiĩ njĩra njega, kana ũkandũmĩra mũtumia ũrĩa twaheanĩte nake gĩtĩo. No tondũ nĩ ũmenyaga maũndũ marĩa ũtwĩkĩte na nĩ ũconokaga, ndanakũhũrĩra niĩ na no ndute thimũ yakwa ngakũhũrĩra, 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 ndũngĩoya, ũrakĩrigwo nĩ ũyũ ũrakũhũrĩra. Rĩu ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, no ũtwage, no ũtwage mũno, no gũtirĩ hĩndĩ ũgetwo mũtumia wa John, gũtirĩ hĩndĩ ũgetwo mwana wa John. You are a brother to John. Na no ngũhoe mũno wĩtigĩre Ngai, tondũ ndakwĩra kĩrĩa ũretha kũrĩ ithuĩ, kĩrĩa ũretha kũrĩ ithuĩ na ma nĩ ũgũkĩona na Ngai ekuo. Gũkinyaga mweri wa ĩnana handũ ha tũigue ruo nĩ gĩkuũ kĩa John, ũgatuongerera ruo rũngĩ atĩ ũgeka event ũnjĩire akeno na ndĩraria ũrĩa kũrĩ na mwene kĩrabu kĩu nĩoĩ. And I'm talking about 2025. Ũgĩthondeka igongona waigua mwene kĩrabu kĩu nĩauga no mũhaka ngorwo ndĩkuo na mwana wa John Jane Demathew, ũkĩrehe bunjo ndũrenda ĩtareke ngũrie atĩrĩrĩ, wakoma nĩ ũroraga ũguo ũkona Ngai ta akoragwo ĩkuo, atĩ niĩ ndigakorwo kuo gĩthiĩ gũthondeka event ya mũthuri wakwa, Jane ndagoke, ndagathiĩ event atĩ na ndakaine event ya ithe. Who are you? Ta wĩyumĩrie tondũ ndiragwĩtigĩra, ũnjĩre atĩrĩrĩ, what do you want? Wĩyumĩrie, I'll face you. Njethera athuri, tondũ warega kũnjethera athuri niĩ nĩ ngũkuonia gwakwa ndĩ mũthuri na mũtumia. I'm the father, I'm the mother wa ciana iria ciatigirwo nĩ your brother.